Rai hiyo imetolewa hii leo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene wakati wa mahafali ya 8 ya wahitimu wa mafunzo ya uongozi kwa ngazi ya cheti, stashahada ya uzamili wa uongozi na programu ya uongozi kwa wanawake. Amewataka kutovifumbia macho vitendo viovu.
Hatutegemei kuona mnaowaongoza au nyie wenyewe mkijihusisha na masuala ya rushwa, ubadhirifu, uzembe, uvivu na vitendo vya unyanyasaji ndani na nje ya kazi. Tunatarajia ninyi mwe chachu na mstari wa mbele wa mabadiliko kwa sababu mmepata fursa ya kupata mafunzo haya muhimu. Nendeni mkatende haki, mkafanye maamuzi sahihi yatakayosaidia kuondoa kero za wananchi na kuboresha.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Injinia Zena Ahmed Saidi na mke wa Rais wa Jamhuri ya Finland Bin Susana Stubb wametilia mkazo juu ya elimu ya uongozi.
Determination, commitment, and resilience throughout your studies are commendable and worth of celebration.
Leadership and professional success are not determined by gender. And I commend Uongozi's commitment to increasing women's participation in leadership through dedicated training programs, as we see today.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi Bwana Kadari Singo ameelezea umuhimu wa mafunzo ya uongozi huo.
Kuna la mwisho ambalo inaitwa personal leadership. Personal leadership ni kwamba wewe mwenyewe kama kiongozi unapaswa ujijengee sifa za kiuongozi. Viongozi wengine wanaweza wakapata nafasi lakini wamezipata kabla hawajajengewa uwezo. Kwa lengo letu ni kwamba kiongozi asipwae kwenye nafasi yake. Asipopata maarifa ambayo tuna mengine yanapatikana darasani, mengine kwa uzoefu, mengine wanaita kwa exposure, kiongozi anakuwa na nafasi kubwa, na wakati mwingine ndio wanasema unakuta kichwa ni kikubwa kuliko nini? Kuliko maarifa alionayo.
Baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi kama msimamizi mkuu wa utawala wa kodi nchini, kwanza yatanisaidia kujenga mahusiano mazuri sana na walipa kodi, lakini yatatusaidia kuboresha.
Sasa kupitia mafunzo haya nimejifundisha kuongoza, kuwa leader katika kipindi hiki ambacho kina mabadiliko tofauti tofauti. Teknolojia, sasa hivi tunaona kabisa kuna mambo ya generative artificial intelligence. Namna gani unaweza kulead, kuongoza watu, kuongoza mitambo, kuongoza process katika kipindi hiki cha mabadiliko haya ya dunia. Asante.
Jumla ya wahitimu 200 wamehitimu katika mafunzo yanayotolewa na taasisi ya uongozi katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na elimu ya juu. Mahafali haya yamefanyika leo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Lisungu David Kambona.